Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, mwangalie, usimuone haya. Hebu muulize huko. Muulize huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amekujibu aje? Yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kaita tu kwanza. Naona hao wameshamaliza. So, you can just help me to welcome our children.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Salimia kwa hewa. Amen. Mbona mnakaa kama mko na njaa? Na chakula mpaka imebaki jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe vijana ambao wamechangamka. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Grace Gabriel, nimesimama ili niweze kuongoza hii ibada na wasaa kama huu naomba wacha tupigie waimbaji wetu makofi. Wametubariki na Mungu awabariki zaidi. Ni vijana na ndio Chipukizi, najua ya kwamba hata wazee wanapoondoka kanisa itakuwa iko imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo kuna waimbaji, kuna wahubiri na kuna walimu. Praise God. Amen. Hata najua our auxiliary, our dad, najua wamefurahi pia kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiongozi akiwa ama baba akiwa akiona ya kwamba watoto ambao anawafundisha kila wakati wanafanya vizuri na wanainuka vizuri, yeye huwa ni furaha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya saa kama huu, ni revival ya vijana, na nashukuru Mungu kwa sababu tuko na our dad na tuko na mama zetu kanisani, na pia nashukuru Mungu kwa sababu baba yetu ametoka Mwamimbi huko. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka mbali. Acha tukaweze ku appreciate our dad. Ametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wa Likoni wamemzoea kwa sababu kila Sunday wako na yeye, lakini mimi ambaye natoka Sheli kumpata ama kumwona ni mara moja mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama leo nikiwa pamoja na yeye huwa najisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nikiona mama ninasikia vizuri kwa sababu nyumba bila mama si nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na saa hii hiyo ni ya assembly na mama ako Ukunda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako kwa assembly ya Kwale, lakini ameona ya kwamba acha atoke huko na sio ya kwamba eti avuke aache baba peke yake, ametujoin. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaweze ku appreciate our mama. Amen. Na kama upige makofi, mimi nakuona juu juu. Nitakusimamisha upige makofi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunashukuru Mungu kwa viongozi wetu, wamama ambao wako ndani ya kanisa na wababa ambao wako ndani ya kanisa, kwa sababu si rahisi ya revival ya vijana alafu wao wabaki mpaka time kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mengi ya kufanya nyumbani, lakini wameweza kuona kwamba wakaweze kujumuika pamoja nasi. Wacha tuweze ku appreciate mama yeyote ambaye yuko ndani ya kanisa. Amen. Okay, nafasi kama hii nataka niache ya ushuhuda kwa wakati kidogo, kwa sababu time imeenda. Tunataka tumekuja ili tuweze kusikia neno, na kijana atakuwa vipi kupitia kusikia, na si kusikia mambo, ni kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposikia neno la Mungu ndio linatutia nguvu na linaweza kutuonyesha njia ya kushika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kijana kutembea ni lazima akaweze kufunzwa jinsi ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeweza kukusanyika leo mahali hapa ni kwa ajili tuweze kulishwa neno la Mungu. Praise God. Wacha tukaweze kupiga makofi ya God bless you. Ikiita mwenye akona ushuhuda. Yeyote ambaye Mungu amemtendea jambo anataka kushukuru. Asante kwa Sister Goretti.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Goretti Awuor. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Wakati kama huu nimesimama ili nirudishie Mungu asante kwa makuu ambaye Yesu anatenda ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema ya kwamba kama si Yesu maadui wangeshamwangamiza. Na hata mimi nimesimama mahali hapa ili niseme ya kwamba kama si Yesu maadui wangeshanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni msichana mdogo ambaye ninajihesabu kama mwenye heri. Nimepata Yesu ambaye ni mganga wa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata Yesu ambaye ni mkombozi mwema ndani ya maisha yangu. Kama mama yangu hangenikomboa, Kwa mikono ya Mama Roslyn na Ndai Mungu. Saa nyingine tulikuwa tunaomba na yeye usiku. Ninamwambia mama, ninaona yule mtu ananikujia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika walikuwa wananikujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuwa mwema. Ninashukuru tu Mungu. Kwa hakika wale wako hapa, usiogope ni kwa nini umepata wokovu. Ukipata wokovu, umepata kitu ya maana. Ukipata wokovu, umepata kitu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu Yesu ambaye ninatembea naye sasa hivi, ninaona hata kama ninaona pia akinitendea mema, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimeishi Mombasa, nikiwa nimeanguka Mombasa, nilikuwa nimeingia kwa nyumba ya rafiki yangu Maureen, lakini huyo msichana alinigeuka na wiki moja. Ni kwa sababu gani? Mapepo ambayo ilikuwa inanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua nimeenda kuishi kwa nyumba ya 700. Baada ya hiyo kuishi 3 months ndio nikapata mama amenichukua. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika wakati wa Mungu ili nitoke kwa mama, ingawa bado ni mtoto pale, niliamua kutoka upendo. Mungu, nataka kuencourage na kitu moja. Vijana, tupende kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapa, tupende kutumikia Mungu. Mimi nimeishi na Mama Rachel from 2020 mpaka 2024. Amenifunza vitu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nikitoa zangu sioni ya kwamba nimepatia nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninajua ya kwamba yule ambaye ananipa nampea, ananirushia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu gani? Niliingia kwa nyumba ya 700 at 2019 nikiingia Mombasa. Sasa hii ninaishi kwa nyumba mpaka ninaambia madada zangu mimi naishi kwa nyumba ya 5000. Wananiambia siamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wananiambia hebu nipigie picha ya hiyo nyumba. Ninawapiga, ninawarushia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kutumikia Mungu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa ninaweza wahimiza hata through kutumikia Mungu, Mungu anaweza kukukomboa. Mungu anaweza kukutolea mapepo ambayo inakuandama hata usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sitaki kuwachosha na mengi. Mimi nataka tu kusema ni asante kwa hiyo wokovu. Wokovu ambaye Yesu amenipatia. Nikitembea, ninatembea nikijua ya kwamba nimevaa Yesu ndani ya maisha yangu. Praise God Jesus. Tupate kubarikiwa na hayo kwa jina la Yesu.
Ni wakati wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nimesimama kama mshuhudaji wa Yesu Kristo, nikisema kwamba Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaponya, na Yesu Kristo anajaza na Roho Mtakatifu. Huyu Yesu alinipata kama mimi ni bure, alinipata kama mimi sijastahili, alinipata kama nateswa na magonjwa. Adui aliweka magonjwa katika maisha yangu. Sikuwa na amani, sikuwa na uzuri wowote ambao unaona. Mimi ni mtu ambapo singeweza kutravel ovyo ovyo, kwa sababu nikitravel adui analeta kitu kingine ambayo inasema ya kwamba ati climate change, ananiweka chini. Hata sasa niko mgonjwa, sasa siwezi. Nikifika nikirudi Mombasa, ndio huyo baba, ndio huyo mimi niko hospitali nimelazwa. Wakati huo ninafanya kazi na idara. Hospitali ya Aga Khan ilikuwa ni hospitali yangu. Hospitali ya Mombasa ilikuwa ni hospitali yangu. Lakini nataka nishukuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyeniokota. Yesu aliyenipata kama mimi ni bure. Yesu aliyenipata kama nimeteswa. Yesu aliyenipata kama sina amani katika maisha yangu. Aliweza kuniokoa. Akaweza kunijaza.
Mikono. Nimeshamuona popote ninapotembea, namuona Kristo akiwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku ambayo ameniacha, hakuna siku ambayo ati amenisahau. Yesu yuko pamoja nami wakati wowote nikiita jina lake anathibitika. Bwana Yesu asifiwe. So ninafurahia huyu Yesu, Yesu aliyeniokoa, Yesu ambaye amenifanya niwe jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sina haya. Mimi pale popote ninatoa ushuhuda. Ikisema kwamba ni ushuhuda, ninatoa ushuhuda. Huyu Yesu amenitendea makuu. Yesu amenilisha. Huyu Yesu amenilisha. Kama nikulisha, sijatoa pesa, sina fedha, miezi 3 Yesu ananilisha katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mzuri kama huyo ni nani? Yesu anayeweza kanitetea, anayeweza kanitendea. Na hiyo Yesu namshukuru. Kila wakati natembea nikienda Ukunda, napanda magari,